Sasa uongozi ni kama tochi, imeanza hivyo. Uongozi ni kama nini? Nyie ni viongozi, nyie ni tochi, nyie mnamulikia nani? Mnamulikia mnaowaongoza. Ndio maana kiongozi kama tochi. Kiongozi akiwa kwenye vikao anasinzia, tochi hiyo au giza? Inna lillahi. Wewe mwenyekiti kwenye kikao unasinzia kwenye vikao, baada ya vikao unaamka, mipango utaijuaje mliokaa kwenye kikao mliongea? Kiongozi ni mwanga, ni tochi. Tochi husaidia kutoa mwanga kwenye giza ili macho yetu yaone. Saa 9 usiku ukiwa na tochi yenye mwanga mkubwa, na tochi hiyo ina betri za National Panasonic, sio Tiger, utamulika mbali, maono yako ndio kiongozi wewe. Lakini tochi kama tochi kama ilivyo hapo, bila betri, bila chaji, haiwezi ikaonyesha mwanga. Inaweza? Elimu, Qurani, dhikri, sadaka, uwajibikaji ndiyo chaja ya kiongozi. Dhikri, Qurani, sadaka na ibada zote ndiyo chaja ya kiongozi. Kiongozi huonyesha njia kwa wale anaoongoza ili malengo ya taasisi yatekelezwe. Hakuna taasisi isiyokuwa na malengo. BAKWATA ina madhumuni 17 ya kikatiba. Hayawezi kutekelezwa viongozi ikiwa hawezi kuwa na maono, haiwezekani. Kuwa na maarifa mbalimbali, haiwezekani. Unashuhudia mawaziri, wabunge kila mwaka miaka miwili wanakwenda semina uongozi, mara miradi, wakati wana digrii 1, 2, 3. Mje mfuatilie vyombo vya habari, mara wako Dodoma, mawaziri wanachukua uongozi siku 2 3. Kwa nini wanaongeza? Wanachaji uzoefu katika kazi zao. Lakini kiongozi inabidi awe mstari wa mbele katika mambo. Ndio maana hapa ameona amekupa wa mkoa, yuko mwenyekiti wa halmashauri mkoa, yuko katibu, yuko mashehe wa kata. Ni viongozi wako mstari wa mbele, wanafika kwenye tukio. Mnajenga hospitali au zahanati au msikiti, lakini kiongozi haonekani katika kujenga, anakuja wakati wa uzinduzi. Huyo sio kiongozi, ni bosi. Bosi katika Uislamu ana nafasi. Ndio maana Mtume Muhammad alikuwa anakwenda vitani kwenye mishale. Sasa wewe unaogopa kwenda kwenye mradi wa zahanati, madrasa, wewe ni kiongozi? Wewe sio kiongozi, ni bosi. Uislamu nataka kiongozi awe mstari wa mbele. Kama hapo naona leader yuko mbele, anaonyesha njia, hawa ni wafuasi, kaacha kiti. Ndio maana shehe wa mkoa alikuwa hapa, mwenyekiti yuko hapa, katibu, wameacha viti, wako wapi? Hapa. Lakini kiongozi ambaye anakaa nyuma, huyu ni bosi, sio kiongozi. Kuna tofauti kati ya kiongozi na nani? Na bosi. Bosi huugua magonjwa mengi haraka ya presha, sukari, miguu kuvimba, kwa sababu ya kukaa kwenye kiti muda mrefu bila kuwajibika, kuzunguka. Unapozunguka zunguka, tembea tembea, ukaangalia miradi, ukaangalia watu, ukasoma tatizo, mwili unakuwa mshapu, damu inakwenda, unakuwa na afya nzuri. Ndio maana wazee wa vijijini wanaofanya kazi kuja kuugua sukari na presha nadra sana. Miaka 80 anaona vizuri, ana presha, ana sukari. Njoo mjini, jamaa yuko TRA, si manager, miaka 45 sukari, presha, kusali mpaka kwenye kiti miaka 45, hamjaona miaka 50. Kwa sababu ni bosi. Bosi mwili unakuwa bete bete, unakuwa dhaifu kwa sababu bosi azungushi mwili, damu haizunguki. Sasa kiongozi katika Uislamu inabidi aende kwenye site, afuatilie matukio, aongoze wengine, na mwili unakuwa mzuri na afya. Bosi katika Uislamu atakiwi. Kama huyu hapo namuona amekaa, jamani, anawaachia tena, wanamvuta, wanafanya kazi nyingi, yeye anakula sana, wanakula kidogo, wanatoka jasho, yeye amekaa tu na kuagiza tu, atoki hapo. Uislamu hautaki bosi, hataki kiongozi. Nyie hapa ni viongozi, Mungu awajalie, mko hapa. Lakini nikiingia kwenye kitu ambacho anuai ya takwimu, Utunzaji na udhibiti wa takwimu. Takwimu ni nini? Nini maana ya takwimu? Neno takwimu. Takwimu ni nyenzo katika kuchochea maendeleo ya taasisi na jamii husika. Takwimu hutumika katika kutambua rasilimali zilizopo, hali ya rasilimali hizo na kiwango cha rasilimali hizo. Mfano, unaniambia kwenye msikiti wako una Waislamu 150. Hiyo ni rasilimali watu, ni takwimu ya Waislamu. Unachambua, unasema wanawake 70, wanaume 80. Walimu katika waumini wangu ni walimu 10, madaktari 3, mafundi ujenzi 20, walimu wa madrasa 10, wakulima 30, wafanyabiashara 10. Takwimu imechambuliwa rasmi. Faida yake nini kwa msikiti? Ukiwa na takwimu ya waumini wako na namba za simu, ni rahisi kuwaita kwa haraka katika maendeleo. Ni rahisi kuwatumia wenye vipaji mbalimbali kwa kuwajua, kuwaita wakusaidie katika uongozi. Kwa mfano, unataka kujenga madrasa, utatafuta kwenye takwimu yako ya msikiti wale wataalamu ambao wanajua ujenzi, utawaita kwa sababu na waumini wako watakuja kwa haraka na gharama itapungua. Lakini wajua, shehe mmoja msikiti mmoja Dar es Salaam alikuwa anaumwa, ni imamu wa msikiti mkubwa, akaenda Amana hospitali saa 12 awai namba, kwa sababu ni watu wengi pale. Wakampa namba ya 70 katika watu zaidi ya 100 na kitu. Tena akasikia nimewahi bwana, namba ya 70. Sasa saa 5 daktari akaona aende kunywa chai, akatoka nje. Jamani, mliobaki kwanza nakwenda kunywa chai, mtarudi baada nusu saa niwahudumie. Daktari alipotoka nje akaona imamu yuko pale, shehe. Salamu alaykum shehe, mbona uko hapa tangia saa ngapi? Tangia saa 12 niko hapa. Imamu, mimi nakujua wewe nani kwani? Mimi ni muumini wako, waga na sali na kuonaga mimbari pale. Kumbe imamu hajui kwamba daktari bingwa ni muumini wake, hata takwimu za waumini wao. Akazawana. Akasema ungenipigia simu mapema ningekutibu ukiwa kwanza, ukawahi kuhudumia umma. Akasema chai naacha kwanza nikutibu ukawahi imamu. Watu wakashangaa, wagonjwa, huyu ni waziri mstaafu, ni mkuu wa mkoa mstaafu, hawakuelewa, kumbe ni imamu. Ana madaktari, ana mahakimu, ana maaskari, ana wataalamu mainjinia, hawajui ndani ya msikiti. Anahangaika, kumbe ana rasilimali ndani ya msikiti, hata takwimu nao hajui. Basi nakwambia na wewe ukitoka hapa uandae takwimu katika msikiti wako, uandae mtu, jina lake, jinsia, namba ya simu, kazi yake ni muhimu na mtaa wake. Unapohitaji mafundi ujenzi, nataka kujenga, uwatafute, uwaite. Wa kwanza watapunguza gharama, wanaheshimu tena kwa sababu ni kiongozi wao. Ukitaka kusajili shule, watafute walimu, wape kazi hiyo. Kwa hiyo utakuta unakwenda spidi kali. Ndio faida ya kuwa takwimu namba 1 katika ngazi ya msikiti. Kuhusu watu, kuna takwimu ya mali. Nataka kusajili shule ya chekechea, unakwenda kwa afisa elimu muhusika katika wilaya ya halmashauri, anakuuliza una ardhi eka ngapi? Haujui. Nasema sijui, inaweza ikawa kama 3. Hiyo sio takwimu sahihi. Mwambie eka 3.5. Je, ardhi imepimwa? Mwambie haijapimwa au imepimwa. Takwimu hizo. Je, kuna maji? Yapo. Umeme upo? Kuna fensi? Hakuna. Pesa ya kutumia kwenye mtajengaje? Tatumia hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ningetaka kusema kwamba takwimu ni taarifa rasmi ambayo inaongoza wale wadau wanaotaka kutumia takwimu zile. Ndio tafsiri ya mfano ya neno takwimu. Hapa sasa hivi mwenyekiti, nikikutuma saa hizi samani kuletee labda maji, sawa, au soda kwa watu wote ambao wako hapa, hatua ya kwanza ni ipi? Na unasikia jibu sahihi sadakta. Kwanza lazima ahesabu watu walioko hapa ndio aende wapi. Kwa hiyo takwimu Inakupa mipango na bajeti. Kwa hiyo BAKWATA kama BAKWATA ni taasisi kubwa ambayo inatakiwa iwe na takwimu kuanzia watu, mali, miradi, wachinjaji, walimu wa madrasa na misikiti na kila kitu, ili iweze kupangilia.